Nimepokea swali kutoka kwa rafiki mmoja akisema ya kwamba je, ni kweli Yakobo alimpiga Mungu kabali? Nina video hapa ninakuwekea, ninatamani uisikilize, alafu tutaingia moja kwa moja katika somo.
Hivyo vitabu vingine vinapatikana lakini ndani ya
Baadhi ya maneno yake yamo ndani ya Biblia, yani ndani ya kile mkusanyiko wa kitabu unaoitwa Biblia, ndani yake baadhi ya maneno yapo ya Mungu na baadhi ya maneno ni fikra za wanadamu. Ndio ile nilokuambia dogma, mapokeo, wanathiolojia, mapokeo ya kithiolojia yamo pia ndani ya kitabu kile, ambayo kimsingi hayawezi kuwa maneno ya Mungu. Kwa mfano 32:24 Mwanzo, Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Alipomuona hamshindi, akamkunja katika uvungu wa paja, ukavunjika uvungu wa paja wa Yakobo. Akamwambia, sikuachi mpaka unibariki. Ilipofika asubuhi akamwambia, sikuachi mpaka unibariki. Yule mtu akamuuliza, wewe jina lako ni nani? Yakobo akasema, mimi jina langu Yakobo. Yule mtu akamwambia, basi kuanzia sasa hutaitwa tena jina lako Yakobo, bali jina lako litakuwa Israeli, maana ulionana na Mungu uso kwa uso. Kumbe yule aliyokuwa anapigwa mieleka anaogopa alfajiri isimkute, ni Mungu kapigwa kabali na nani? Na Yakobo. Mungu gani dhaifu huyu anaweza kupigwa kabali mpaka anaomba msamaha? Tena anamwambia Bwana, kutakucha watu wataniona, niache niondoke. Yaani Mungu anamtaka msamaha kiumbe wake kwamba atamvunjia dili, watu watamuona. Haya ni maneno ya kidogma, haya ni maneno ya kithiolojia, haya ni maneno ya wasomi tu wa Kikristo walioamua kuwapoteza watu. Mungu hawezi kuwa dhaifu wa kukabwa hivyo. Lakini haya yaliletwa mapema, yaliwekwa kwenye Biblia mapema ili kumwandaa kisaikolojia Mkristo atakapoona Yesu kakamatwa na kutiwa msalabani, aone hilo jambo linafanya nini? Linawezekana. Kwa sababu kama Mungu aliwahi kupigwa kabali, akavunja mguu wa Yakobo, akateguka, akaomba radhi na akambariki, kuna shida gani Mungu aliyembariki Yakobo kwa kupigwa kabali awabariki wa Kristo kwa kukaa msalabani? Yaani hizo ni akili za kitaaluma walizoandaa wanatheolojia wa Kikristo katika kuwapoteza ndugu zetu na kuwadanganya. Ni maneno magumu, lakini lazima tuwaambie ukweli, ndio salama yao.
Nadhani umemsikiliza vizuri shehe alivyokielezea. Amesema ya kwamba Biblia imetiwa mikono, na akisema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 32 fungu la 24 kuhusu mieleka kati ya Yakobo na Mungu, ile ni dogma, maana yake ni fundisho la wanathiolojia, ama tuseme tu Wakristo wametumia falsafa zao kuingiza lile somo. Sasa tutaenda kuiangalia na kuiuliza Biblia. Je, anachokisema shehe ndivyo ilivyo Biblia inavyosema? Je, ni kweli Yakobo alimpiga Mungu kabali au kuna muktadha gani katika fungu lile? Tukumbuke sura ya 31 inaonyesha moja kwa moja ya kwamba Yakobo anatoka kwa baba yake Labani, mjomba wake Labani, lakini sura ya 32 mafungu ya kwanza kabisa yanaonyesha safari ya Yakobo mpaka kufikia fungu la 24. Sasa tunapoenda kujibu ili fungu la 24 katika sura hii ya 32 ya kwanza, inabidi kwanza tupitie sura nzima kiujumla. Je, tuone kuna ujumbe gani kabla uliotangulia kabla ya kujibu hilo swali. Sasa ukisoma katika Mwanzo 32 fungu la kwanza hadi la pili, Biblia inasema Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu wakakutana naye. Naye Yakobo alipowaona alisema, hili ni jeshi la Mungu. Akapita mahali pale Mahanaimu. Lakini fungu la tatu na la nne Biblia inaendelea na kusema, basi Yakobo akapeleka wajumbe mbele yake kwenda kwa Esau nduguye mpaka nchi ya Seiri katika nyika ya Edomu. Akawaagiza akisema, mwambieni hivi bwana wangu Esau, hivi ndivyo asemavyo mtumwa wako Yakobo, nimekaa ugenini kwa Labani na kukawia huko hata sasa. Fungu la tano linaendelea na kusema, nami nina ng'ombe na punda na kondoo na watumwa na vijakazi, nami nimepeleka watu nimpashe bwana wangu habari, nipate neema machoni pako. Wale wajumbe wakarudi kwa Yakobo wakisema, tulifika kwa ndugu yako Esau, naye anakuja kukulaki na watu 400 pamoja naye.
Lakini fungu la 7 ninaendelea na kusema, ndipo Yakobo akaogopa sana na kufadhaika sana, akawagawanya watu walioko pamoja naye na kondoo na ng'ombe na ngamia wawe matuo mawili. Akasema, akija Esau kwa kundi la kwanza akalipiga, kundi litakalosalia litaokoka. Yakobo akasema, E Mungu wa baba yangu Ibrahim na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliyomfanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huo wa Yordan na fimbo yangu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Anaendelea na kusema Yakobo, uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi namuogopa, asije akanipiga na mama pamoja na wana. Nawe ulisema, hakika nitakutendea mema, nami nitafanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari usiohesabika kwa kuwa mwingi. Akakaa huko usiku ule, kisha akatoa baadhi ya vitu alivyokuwa navyo kuwa zawadi kwa Esau nduguye. Sasa ukisoma vizuri katika mafungu haya utaona ni wakati Yakobo anahitaji kurudi nyumbani na anaanza kuzungumza na Mungu na akiwa na hofu kwa sababu anamuogopa ndugu yake Esau anaweza akamwangamiza. Ndipo naona Yakobo anaamua kugawa matuo mawili ili kama huyu ndugu yake atalipiga tuo la kwanza, basi tuo la pili litakuwa salama. Lakini habari njema ni kwamba Esau anarudisha taarifa kwa wale waliotumwa kwenda kumwambia kwamba Yakobo anarudi, akasema mwambieni arudi, maana ninakuja kumlaki. Sasa utaona kabisa kisa kinaelezea ni kati ya migongano kati ya hawa mapacha ama ndugu wawili Yakobo na Esau. Lakini baada ya Yakobo sasa kuandaa zawadi kwa ajili ya ndugu yake Esau, akajitenga peke yake usiku mzima akiomba baraka za Bwana na huruma zake. Sasa wakati anapoomba baraka za Bwana na huruma zake, ndiyo sasa linakuja hili fungu la Mwanzo 32:24 mpaka 25. Tazama Biblia inachosema. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Kwa hiyo fungu hili linaonesha wakati Yakobo amejitenga peke yake wakati wa usiku, alishindana mweleka na mtu, na huyo mtu alishindana naye mieleka, walishindana mpaka alfajiri. Lakini unaona Biblia inasema ya kwamba huyu Yakobo alimshinda yule mtu mpaka ilipofika alfajiri. Yule mtu akaamua kwamba amtegue uvungu wa paja la Yakobo. Na ndipo hapa kunatokea na theolojia nyingi, na tumeona wengine wakisema theolojia hii si ya kweli kwa sababu yawezekanaje mwanadamu ashindane na Mungu na mwanadamu amshinde Mungu. Sasa tunapoendelea mbele, tunaenda kulijibu hili swali kwa mapana zaidi. Tazama fungu la 26 mpaka 24, Biblia inachosema. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Sasa unaona Biblia inaelezea kweli ilikuwa ni vita kati ya Mungu na Yakobo, na Biblia imeweka wazi ya kwamba Yakobo alimshinda Mungu na hakumwachia Mungu mpaka alfajiri na karibia, na Mungu akambariki. Lakini kumbuka Yakobo hapa sasa anabadilishwa jina kutoka Yakobo kuja kuwa Israel. Na unaona ni mashindano yalikuwa ni makali, Yakobo akisema sikuachii Mungu mpaka unibariki. Kwa kusema hivyo, ukiendelea fungu la 29, Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniulize jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Sasa hapa ndo linakuja swali ya kwamba Yakobo anazungumza ameonana na Mungu uso kwa uso, na ukweli ni kwamba hakuna mwanadamu aliyemwona Mungu akaishi. Lakini Yakobo anazungumza kwa kinywa chake ya kwamba ameonana na Mungu uso kwa uso, na akaamua kubadilisha lile eneo kupaita Penueli. Lakini jua likazukia akivuka Penueli, akachechemea kwa sababu ya paja la mguu wake. Kwa hiyo wana wa Israeli hawali ule mshipa ulio katikati ya uvungu wa paja hata leo, maana alimgusa Yakobo panapo uvungu wa paja katika mishipa ya kiuno. Nadhani umeona namna gani haya mafungu yalivyofafanua kwa mapana Ni kitu gani hichi kilichotokea na hii vita ilikuwa ni ya namna gani? Sasa hapa maswali yanakuja ni mengi, wengine wakisema yawezekanaje Mungu aweze kushindana na mwanadamu, na wengine wanasema ili fundisho hili limeongezewa kwa sababu haiwezekani mwanadamu amshinde Mungu. Sasa ninaenda kukupatia ufafanuzi mzuri kuhusu hili fungu jinsi lilivyo. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 32 mstari wa 30 ina kifaa cha kifasihi kilichotumika ambayo ni sitiari. Hasa usemi wa Yakobo anaposema nimemuona Mungu uso kwa uso, ni sitiari inayoelezea kukutana kwa kina na Mungu, ingawa haikukusudiwa kuchukuliwa kihalisi kama muandamo wa kuonana. Kwa hiyo Biblia yenyewe imejaa sitiari nyingi sana, na tunapojaribu kufasiri fungu lolote kuna njia kadhaa inabidi tuzitumie. Watu wengi tumekuwa tukitumia njia moja inaitwa literary analysis. Maana yake tunalisoma fungu kama lilivyo na tunalitafasiri kama lilivyo, lakini kuna njia zaidi ya nne tunapohitaji kufasiri fungu moja. Na kitabu cha Agano la Kale kimejaa katika mfumo wa narrative, ndani yake kuna temethali nyingi sana za semi. Kwa hiyo Yakobo anachokisema hapa ya kwamba nimeonana na Mungu uso kwa uso ni sitiari tu inayoelezea kukutana kwa kina na Mungu, ingawa haijakusudiwa kuchukuliwa kihalisi kwamba ni muundano wa kuonana na Mungu uso kwa uso. Kwa hiyo hiki anachokisema shehe ya kwamba hili jambo halipo ni vile hajaelewa theolojia au theolojia ya hili fungu. Kumbe Yakobo ile siku hakukutana Mungu uso kwa uso, badala yake alielezea kwa mapana ni namna gani amemuona Mungu katika maisha yake. Kwa hiyo sitiari ni tamathali ya usemi inayolinganisha mambo mawili ili kusaidia kuelezea wazo. Sitiari hutumika kokote katika Biblia ili kuwasilisha mawazo au kweli tata. Mfano, Biblia ina sitiari kadhaa, nadhani unaziona. Moja, kwa mfano Biblia inavyosema mimi ndimi mkate wa uzima. Haya ni maneno ya Yesu akijitambulisha yeye kuwa ni mkate wa uzima. Kwa hali ya kawaida haiwezekani Yesu akawa mkate. Lakini hii ni sitiari ambayo inaonyesha kwamba unaposogea kwa Yesu Kristo utapata uzima, maana ni chakula cha ulimwengu. Lakini kuna sitiari nyingine imetumika inavyosema mimi ndimi mchungaji mwema. Yesu hawezi kuwa mchungaji, lakini ni sitiari ambayo inajaribu kuelezea kwa kina, akimaanisha yeye ni kama mchungaji ambaye analilisha kundi, ni kama mchungaji ambaye anahakikisha kondoo ama anahakikisha mifugo na kuwa salama. Lakini anaposema mimi ndimi nuru ya ulimwengu, alikuwa ni mwanadamu yule, lakini alikuwa na uungu. Haiwezekani Yesu akawa ni nuru, lakini anamaanisha nuru kwa sababu unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata yamulikia maisha yako. Kwa ziko sitiari nyingi. Mfano nyingine inasema ninyi ni hekalu la Mungu, huu ni mwili wangu, hii ni damu yangu. Lakini ipo nyingine, ninyi ni chumvi ya dunia, nendeni mkamwambie huyo mbweha. Jinsi ya kufasiri mafumbo katika Biblia kuna namna nyingi. Kwa unaona ni mafumbo yaliyotumika. Na ndio maana baadhi ya maneno mengi tukidili na gospel ama Injili nne, lazima tuangalie context ya Yesu ilikuwa ni nini. Kuna sehemu ametumia parables kama mifano, kuna sehemu ametumia vitu halisia, kuna sehemu ametumia nahau, kuna sehemu ametumia temethali. Kwa hiyo sasa tunapojaribu kutafsiri fungu lolote, hatutumii njia moja, badala yake tunaangalia contextualization analysis. Je, muktadha wa andiko hilo ulikuwa ni upi? Nadhani nimekuoneshea hapo baadhi ya sitihari hizo, nadhani umeziona. Sasa katika mazoea ya kitamaduni, imani, uzoefu na maisha ya kila siku ya wakati huo ndiyo yanaweza kuleta fumbo fulani kwa ajili ya kufasiri jambo fulani. Fikiria asili ya dini na ufahamu wa wakati huo. Lakini pia ili uweze kutafsiri fumbo lolote ndani ya Biblia, pia fikiria juu ya changamoto na wasiwasi wa wakati huo. Kwa hiyo chunguza jinsi taswira inavyohusiana na wakati. Kwa hiyo methali hutusaidia kumwelewa Mungu, asili yake na njia zake. Pia hutusaidia kufanya mlinganisho ambao utaturuhusu kuelewa kweli za ndani zaidi. Lakini pia Biblia hutumia tamathali mbalimbali za usemi, ikiwa ni pamoja na sitiari, tamathali za usemi, tamathali za utu, hyperbole, kejeli, tashbihi, metonimia, sinikodoke, anthropomorphism, apostrophe na nahau. Na mifano mashuhuri ndani ya Biblia imejaa kama vile Mungu ndiye mchungaji wangu, hiyo ni sitiari. Lakini pia ni kama mti uliopandwa kando ya maji, huo ulikuwa ni mfano. Lakini na hadithi za Msamaria mwema ulikuwa ni mfano. Kwa hata ile hadithi kuhusu Msamaria mwema katika Biblia, ule ulikuwa ni mfano. Kwa utaona Biblia imejaa tamathali nyingi za semi pamoja na sitiari. Kwa ufafanuzi Watamasali za semi muhimu katika Biblia ni kama ifuatavyo. Mfano tuna hii sitiari. Sitiari maana yake ni mlinganisho wa moja kwa moja ambao kitu kimoja kinasemwa kuwa kingine. Kama vile Biblia inavyosema katika Zaburi 18:2 ya kwamba Bwana ni mwamba wangu. Kimsingi Mungu hawezi kuwa mwamba, lakini anavyomaanishwa kuwa mwamba inaonyesha kwamba ni kitu kigumu, inaonyesha kwamba ni kitu chenye nguvu. Kwa hiyo unaona hiyo ni aina ya sitiari ambayo inaelezea moja kwa moja ama inasemea kitu kingine katika mapana zaidi. Lakini bado kuna mlinganisho mwingine unaweza kutumika kama au kama. Kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 1, Biblia inasema wewe ni kama nyungi ya bondeni. Na hata ukiangalia Wimbo Ulio Bora una sitiari nyingi sana ambazo zinaelezea lugha ya picha. Kwa mfano anasema tazama mpenzi wangu ni mzuri, nywele zake ni kama kitu fulani, sijui pambaja za midomo yake ni kama kitu fulani, anamfananisha na misitu ya Lebanoni. Ni aina tu ya sitiari ambazo zinaelezea kwa mapana zaidi mwandishi alitaka kufikisha kitu gani. Lakini pia tuna mfano, kwa mfano hadithi ndefu inayofundisha somo la maadili kama mfano wa Mpanzi. Ile ilikuwa ni hadithi ndefu ambayo inafundisha somo kubwa la maadili ambayo tunasema ethical teachings. Kwa hiyo tunapofasiri na tunapoangalia kila fungu kwenye Biblia lazima tuangalie muktadha ni upi. Je, ni aina gani ya fumbo lililojificha katika andiko fulani? Lakini pia kuna nyingine inaitwa utu. Utu ni kutoa sifa ya kibinadamu kwa vitu visivyo vya kibinadamu, kama vile milima inapiga kelele kwa furaha. Ni aina tu ya usemi ambao unatumika kuelezea vitu visivyo vya kibinadamu. Kimsingi haiwezekani milima ikapiga kelele, lakini unaona kwenye Zaburi 98 fungu la 8 inasema milima ikapiga kelele. Lakini iko nyingine inaitwa hyperbole. Hyperbole ni kutia chumvi kwa msisitizo, kama vile ukisoma Mathayo 19:24 Biblia inasema ni rahisi zaidi kwa ngamia kupenya tundu la sindano. Hiyo ilikuwa ni kutia chumvi. Si kweli kwamba ngamia anaweza kupenya katika tundu la sindano. Badala yake hii iliwasilisha kutia chumvi kwa msisitizo katika fungu hilo, kuwaelezea watu waweze kuelewa zaidi. Ndio maana Mathayo 19:24 Biblia inasema ni rahisi zaidi kwa ngamia kupenya tundu la sindano. Lakini bado kuna kejeli. Ukisema kejeli ni kinyume na kile kinachokusudiwa, mara nyingi kwa ucheshi. Kwa unaweza kukuta ndani hata Biblia ziko baadhi ya kejeli zilizotumika ambazo hazielezei kile kitu halisia, badala yake kimejaribu kuleta ucheshi. Na ndio maana unaona hata kuna mahali Yesu aliwaita wanafunzi wake pacha. Maana yuko mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa akitaniwa kama pacha. Kwa hiyo neno pacha linalotumika pale lilikuwa linaonyesha ni kejeli, ni namna gani tu ya kuongezea chumvi ili kuleta ucheshi juu ya jambo fulani. Lakini bado yako mafumbo. Na unaposema fumbo ni hadithi ambazo huhusika na matukio yanawakilisha maana zaidi, kama hadithi ya Kutoka. Ndio hapo unaona Exodus ile ilikuwa ni fumbo ambayo inaelezea hadithi fulani. Iko metonymy ambayo hii inatumia neno linalohusiana ili kuwasilisha kitu kingine kama vile taji kwa ajili ya mrahaba. Lakini iko syncodi ambayo inatumia sehemu nyingine kuwasilisha taswira nzima kama vile macho elfu kwa umati mkubwa. Kwa unavyoona Biblia inavyosema nimeona macho elfu, inamaanisha ni umati mkubwa. Haimaanishi kwamba aliyaona kweli macho akahesabu yakafika elfu. Unavyoona nyingine ipo inaitwa anthropomorphism. Hii ni kumwelezea Mungu kwa sifa ya kibinadamu kama vile mkono wa Mungu. Mungu hana mwili wa kibinadamu, lakini kuna sehemu Biblia imesema tazama mkono wa Mungu huko pamoja nani. Hiyo ni tunasema ni anthropomorphism, namna gani tunavyohusianisha sifa za kimungu na mwanadamu. Lakini ipo nyingine inaitwa apostrophe. Apostrophe ni kuzungumza na mtu asiyekuwepo au kitu kimoja kwa pamoja, kama vile kifo, ushindi wako uko wapi? Kimsingi hauwezi ukazungumza na kifo kukiambia ushindi wako uko wapi. Na unaona Wakorinto wa kwanza 15:58 inasema kifo, ushindi wako uko wapi? Kana kwamba mwandishi anajaribu kuzungumza na kifo, lakini hii inaitwa ni apostrophe, ni namna ya kuzungumza na mtu asiyekuwepo ama kitu moja kwa moja. Lakini kulingana sasa na ufafanuzi juu ya Mathayo Mwanzo 32:30, usemi wa Yakobo anavyosema kwa maana nimemuona Mungu uso kwa uso, na hata hivyo uhai wangu umehifadhiwa, huonyesha utambuzi wa kina kwamba mtu wa ajabu ambaye alishindana naye usiku kucha kwa hakika alikuwa ni Mungu. Ingawa hakuweza kuelewa kikamilifu uungu, inaashiria wakati wa mabadiliko ya kina ya kiroho kwa Yakobo, ambapo anakutana na nguvu na uwepo wa Mungu licha ya mapungufu yake. Licha ya mapungufu yake.
Kwa anavyosema nimeonana na Mungu uso kwa uso, Yakobo hamaanishi alimuona physically, badala yake anaonesha na sehemu ya kina ya yeye kukutana na Mungu licha ya mapungufu yake, licha ya alivyodanganya, licha ya mambo yake yote aliyoyatenda, lakini bado Mungu alimbariki kwa sababu hakustahili kupata ile baraka ya Mungu, na ndio maana aling'ang'ana usiku mzima mpaka alfajiri akisema sitokuacha mpaka unibariki. Kwa hiyo alimng'ang'ania Mungu katika maombi, na ndio maana hapa anaposema kwamba mpaka Mungu akamtegua paja, haimaanishi Mungu alimtegua kweli paja, lakini Yakobo alipiga magoti kwa muda mrefu wakati wa usiku mpaka misuli yake ya paja ilikuwa imekaza. Kwa anavyosema mpaka alinitegua paja, anamaanisha misuli ilikaza ya paja, lakini sio kweli Mungu alishuka akamtegua paja Yakobo. Badala yake Yakobo anaendeleza uhusiano wa kina baina yake yeye na Mungu. Kwa mambo muhimu kutoka katika mtazamo huu ni kama ifuatavyo. Kwanza, unapoelezea mkutano wa uso kwa uso, ingawa si ono halisi kama nilivyotangulia kusema, inawakilisha uzoefu wa kina wa uwepo wa Mungu, ambapo Yakobo alilazimika kukabiliana na tabia yake mwenyewe na utegemezi kwa Mungu. Lakini jambo la pili linalotokea hapa ni hili, kubadilisha jina la Yakobo kuwa Israeli. Hii inaakisi mabadiliko anayoyapitia Yakobo baada ya pambano la mieleka, kuashiria utambulisho wake mpya kama mtu ambaye ameshindana mweleka na Mungu na kupokea baraka. Tuko pamoja. Lakini pia maana ya ishara ya mieleka ni kama ifuatavyo: ni mapambano na mtu wa ajabu, yanaashiria mzozo wa ndani wa Yakobo na hitaji la kushinda tabia yake ya udanganyifu ili kupokea baraka kamili za Mungu. Kwa hiyo taswira hizo tatu zinaonesha kabisa ni namna gani Yakobo anatafuta kina cha uhusiano pamoja na Mungu. Lakini yuko mwandishi mashuhuri duniani anaitwa Ellen White, naye ametoa tahakiki nzuri kuhusiana na hili jambo. Anasema hivi Mama Ellen White. Anasema hivi: Ellen White aliamini kwamba ushindi wa Yakobo katika Mwanzo 32:30 ulikuwa ni mfano wa nguvu ya maombi na imani. Pia aliamini kwamba jina jipya la Yakobo, Israeli, lilikumbuka ushindi wa msamaha wake. Lilikumbuka ushindi wa msamaha wake. Lakini maelezo haya Mama Ellen White anayaelezea kama hivi. Anasema kwamba ushindi wa Yakobo ulikuwa mfano wa nguvu ya maombi na imani. Kumbuka ushindi wa Yakobo wa kubarikiwa na ushindi wake wote ulikuwa katika msingi wa maombi, lakini pia ni imani. Kwa Yakobo aliomba usiku mzima, na ndio maana roho ya nabii inasema hakuna mwanadamu kama Yakobo ambaye aliomba mpaka akazitetemesha mbingu, kana kwamba mpaka Mungu akashuka, kwa sababu Yakobo alikuwa na imani, lakini msingi mkubwa wa nguvu yake ulikuwa maombi. Lakini pia Mama Ellen White aliamini kwamba jina jipya la Yakobo aina Israel lilikuwa pia ni ukumbusho wa ushindi wa msamaha wake, kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo huu msimu wa dhiki na taabu ulio mbele yetu leo sisi kama Wakristo utahitaji imani inayoweza kustahimili, imani inayoweza kuvumilia, imani inayoweza kupiga hatua. Kwa sababu katika maisha haya kuna kuchelewesha, lakini kuna njaa, lakini Mungu anatamani tuwe na imani isiyolegea, ingawe tunapitia majaribu mengi sana. Kwa kipindi cha majaribio kimepewa kwa watu wote ili waandaliwe kwa wakati huo. Sasa Yakobo alishinda kwa sababu alikuwa na uvumilivu na alikuwa na nia thabiti. Ushindi wake ni uthibitisho wa nguvu ya maombi ya kuomba kwa bidii. Wote watakaoshikilia ahadi za Mungu kama alivyofanya yeye na kuwa na bidii na uvumilivu kama alivyokuwa naye, wao watashinda, watafanikiwa kama alivyofanikiwa Yakobo. Wale wasiokuwa tayari kujikana nafsi, kutaabika mbele za Mungu, kuomba kwa muda mrefu na kwa bidii kwa ajili ya baraka yake, hawataipata. Kupambana na Mungu, ni wangapi wanaojua maana yake? Ni wachache sana ambao wamewahi kuwa na mioyo yao ikimtafuta Mungu kwa hamu kuu hadi kila nguvu yao iongezeke kwa juhudi. Kwa wakati mawimbi ya kukata tamaa yasiyoelezeka kwa maneno yanapomfikia muombaji, ni wachache wanaoshikilia kwa imani isiyoyumba ahadi za Mungu. Nisikilize rafiki yangu. Wale wanaomtumikia wanaotumia imani kidogo sana wako katika hatari kubwa ya kuanguka chini ya nguvu za udanganyifu wa kishetani na amri ya kulazimisha dhambi. Na hata wakivumilia jaribio hilo, wataingia katika dhiki na taabu kubwa wakati wa shida, kwa sababu hawajawahi kuzoea kumtumaini Mungu. Masomo ya imani ambayo yamepuuzwa Watalazimika kuyajifunza chini ya shinikizo kubwa la kukata tamaa. Kwa hiyo tunapaswa sasa kumjua Mungu kwa kuthibitisha ahadi zake. Malaika wanaandika kila ombi la maombi ambalo ni la dhati na kweli. Afadhali tuache anasa za ubinafsi kuliko kupuuzia mawasiliano na Mungu. Umaskini mkubwa sana, kujinyima kupita kiasi pamoja na kibali chake ni bora kuliko utajiri, kuliko heshima, kuliko starehe na urafiki bila yeye. Tunapaswa kutenga muda wa kuomba, tukiruhusu akili zetu zishughulishwe na masilahi ya kidunia. Bwana anaweza kutupa muda kwa kutuondolea sanamu zetu na dhahabu nyuma au ardhi yenye rutuba. Rafiki yangu, vijana wasingeweza kushawishwa kutenda dhambi ikiwa wangekataa kuingia katika njia yoyote isipokuwa ile ambayo wangeweza kuomba baraka ya Mungu. Ikiwa wajumbe wanaobeba onyo la mwisho kwa dunia wangeliomba baraka ya Mungu, si kwa njia baridi isiyo na bidii au uvivu, bali kwa bidii na kwa imani kama alivyofanya Yakobo, wangepata maeneo mengi ambapo wangeweza kusema, nimemuona Mungu uso kwa uso na maisha yangu yamehifadhiwa. Wangehesabiwa na mbingu kama wakuu, wakiwa na nguvu za kushinda mbele za Mungu na wanadamu. Hii inatoka katika The Great Controversy ukurasa wa 621 na 622. Kwa hiyo tumejaribu kupitia kwa mapana na kuona alichokuwa anakisema shehe sivyo Biblia ilivyo. Sivyo Biblia ilivyo. Na siku hizi kumekuwa na mihadhara mingi na kumekuwa na watu wengi wakiibuka wakiipinga na kuikataa Biblia na wakileta mafundisho mbalimbali ambayo yanaikataa Biblia na kuonesha Biblia haina mamlaka, kana kwamba Biblia imetiwa mikono, kana kwamba kuna mafundisho ndani ya Biblia ambayo yametungwa. Lakini kumbe inahitaji theolojia hapa, inahitaji mwanafunzi ambaye ni Mberoya muungwana ambaye yuko tayari kujifunza na kuingia kwa kina. Lakini hao wote wanaoleta propaganda zao na mafundisho ambayo yako kinyume na Biblia, jitenge nao rafiki yao. Nadhani umenielewa kwa mapana. Yamkini wewe ulikuwa hujui kwa nini Yakobo alishindana na Mungu mieleka. Yamkini ulikuwa hujui kumbe fundisho la pale ilikuwa sio vita ya kimwili, badala yake ilikuwa ni vita ya kiroho, it's a spiritual battle. Ni namna gani Yakobo anamtafuta Mungu na aweze kukutana naye. Na somo lifuatalo ninaenda kujibu hoja ya pili ambaye huyu shehe ameisema ya kwamba je, Biblia amepewa nabii nani? Kaa tayari kufuatilia somo linalofuata na Mungu atakubariki sana, ili tujue je, Biblia amepewa nabii nani? Maana amekuja na taswira yake ya kwamba kama Qur'ani amepewa Mtume Muhammadi, lakini pia Zaburi amepewa Daudi, Injili amepewa Yesu. Je, leo hii kuna Biblia ambayo ina vitabu 66. Je, Biblia amepewa nabii nani na jinsi gani, jinsi ilivyo? Sikiliza swali lake analoliongea hapo, alafu video inayofuata ninaenda kulijibu ili swali vizuri, na Bwana akubariki sana.
Vitabu vya Mungu viko hivi. Cha kwanza kinaitwa Torati. Mungu alimpa Musa. Ukisoma Malaki 4:4 inasema, ikumbukeni Torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu, naam amri na hukumu. Kwa hiyo kumbe kitabu kitakatifu cha Mungu alichompa Musa kinaitwa Torati. Ukisoma katika Zaburi, Daudi anasema katika Zaburi ya 100 kwamba Zaburi ni maneno matakatifu ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alimpa kitabu Daudi kinaitwa Zaburi. Ukisoma kwa Bwana Yesu, ukisoma Marko 1:14-15, andiko linasema hata Yohana baada ya kutiwa gerezani, Yesu alirudi Galilaya akitembea katika nchi zote za kando kando, akiwaambia wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kumbe Yesu wakati anafundisha watu aliwafundisha kitabu kinaitwa Injili, ambayo ndani ya Biblia hii utakutana na Torati ya Musa, vitabu vya manabii, utakutana na Zaburi, vitabu vya manabii, utakutana na Injili na kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo Mungu ndani ya kitabu cha Biblia, yani makusanyiko yaliyomo ndani ya vitabu vya Biblia, vitabu vikuu ni vitatu: Torati ya Musa, Zaburi ya Daudi na Injili ya Yesu. Swali linakuja, Biblia kapewa nabii nani? Ikiwa Biblia nayo ni neno la Mungu Ni kitabu cha Mungu kinachompeleka mtu mbinguni. Biblia kapewa nabii nani? Kwa sababu Torati mwenyewe Musa, Injili mwenyewe Yesu, Daudi mwenyewe Zaburi, Qurani mwenyewe Muhammadi. Biblia kapewa nabii nani? Na ndiyo maana from Genesis ukitoa lile neno gamba lenyewe ndio limeandikwa Bible ama Biblia. Gamba tu lile nje limeandikwa Bible ama Biblia. Ukitoa lile gamba ukalikwanyua kwa, basi ukimpa mtu yeyote kitabu hicho hakina jina. Ima atakusomea Torati ya Musa, au atakuletea vitabu vya manabii, au atakuletea Injili ya Yesu, au atakuletea Torati, amini Zaburi ya Daudi. Lakini kamwe huwezi kukutana na Biblia ya Kikristo.
Hivyo vitabu vingine vinapatikana lakini ndani ya
Baadhi ya maneno yake yamo ndani ya Biblia, yani ndani ya kile mkusanyiko wa kitabu unaoitwa Biblia, ndani yake baadhi ya maneno yapo ya Mungu, na baadhi ya maneno ni fikra za wanadamu.